Na sasa karibu katika taarifa za uchumi. Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imeandaa mpango mahususi wa kuongeza ukusanyaji wa mapato ili kujiwekea rekodi ya kipekee katika ukusanyaji wa mapato hayo. Na waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich anatarajiwa kusoma bajeti ya kitaifa ya mwaka kwa matumizi ya fedha za serikali ya mwaka wa 2016 2017 Jumatano ya wiki ijayo. Aziz Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi ambazo pia zinasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imeweka mkazo katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kufikia lengo la kukusanya shilingi bilioni 80 kwa mwaka kutoka lengo la kukusanya shilingi bilioni 50 zilizokuwa zikikusanywa hapo awali. Meya wa manispaa hiyo Charles Kuyeko amesema ili kufikia lengo hilo, watendaji wote wa manispaa kuanzia sasa watakuwa mstari wa mbele kwenye kuongoza jitihada za ukusanyaji wa mapato ili lengo hilo liweze kufikiwa.
Kwa makusudi kabisa tumeamua watendaji, yani wafanyakazi wa manispaa kuanzia mkurugenzi, meya na madiwani wote tuingie kazini, tuingie ulingoni, tukusanye pesa, tukusanye mapato ili tusukume maendeleo kwa wananchi wetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa hiyo Isaya Mngurumi ameweka wazi mikakati ambayo imewekwa katika kuhakikisha lengo hilo linatimia.
Iliyolipwa mpaka sasa hivi ni kama bilioni 6-7. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado na mchanganuo upo na tunawafahamu walipo, na ndio maana tumeunda hizi task force kuhakikisha kwamba zinamfuatilia mmoja hadi mwingine, hiyo bilioni 6 iliyobaki iweze kupatikana.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo anaweka wazi hatua ambazo zitachukuliwa dhidi ya wafanyabiashara wanaokwepa kulipa kodi.
Kuto kulipa ikafika mpaka tarehe 30, maana yake ni kwamba huyo tunamshtaki na tunampeleka mahakamani. Lakini lengo letu sisi ni kwamba tulipwe kabla, na ndio mwezi wao huu wa kulipa mapato. Yaani kama ni piki, ndio huu mwezi wa piki ni mwezi wa 6.
Kwa mimi nafikiri cha kwanza kabisa bajeti ielekeze kule kwenye upande wa afya, ili walau mwananchi baada ya kulipa kodi aone matokeo ya matunda ya kodi yake ikiwemo kwenye huduma za afya. Lakini halikadhalika katika upande wa elimu bado halmashauri ya manispaa Ilala inahitajika kuwekeza sana kule.
Hadi sasa tayari halmashauri hiyo imeshakusanya zaidi ya shilingi bilioni 35 huku ikitarajiwa kufikia lengo kabla ya mwishoni mwa mwezi wa sita. Na waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich anatarajiwa kusoma bajeti ya kitaifa ya mwaka wa matumizi ya fedha za serikali ya mwaka 2016 na 17 Jumatano wiki ijayo. Kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Fedha Kamau Thugge, makadirio hayo ya matumizi ya fedha ya serikali yatasomwa bungeni muda wa saa 9 alasiri.
Mwisho wa taarifa za uchumi, na sasa nimpishe mwenzangu Jacob Mbuya aweze kukupeleka viwanjani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.